Ajali ya kizembe, ni ajali ya visasi, kwa sababu nilipofika mbuyu wa Mjerumani niliambiwa na sauti moja ya mwanamke kwa ukali kabisa, nikaambiwa chakula ulichokula ni cha mwisho, na sijawahi kula breakfast saa 2 asubuhi. Lakini nilipotoka nimefika kwenye ule mbuyu nikaambiwa chakula ulichokula ni cha mwisho. Nikapaki gari, nikaanza kusema na gari kwanza. Nikaambia gari, wewe ni kitu cha dunia tu wewe, na sikuombi na kuamuru, hata kama umekuwa dedicated, umewekwa wakfu kwa ajili ya ajali, utapata ajali wewe, lakini mimi sitapata ajali. Haya ilikuwa ni maombi yangu, yaani sio kama nawasimulia kwa hivyo, ilikuwa ni prayer zangu, lakini nikasema mimi sifagi kwa ajali, sitakufa kwa ajali, sitatoka kwenye mauti kama hii. Ndani nikaendelea kuomba hayo, lakini nikawakumbusha wale malaika niliotoka nao, nikaambia, nikaangalia idadi yao ilikuwa ni kubwa mno, nikaambia mnatosha na mnaweza mkaongezeka jua hicho nilichokisikia. Kwa hiyo baada pale kwenye nipo park ni almost kama kilomita 10, nikamwona mnyama mbele wa swala, swala ananikimbilia mimi, sio anakimbia, ananikimbilia mimi. Kwa hiyo nilipofunga break kidogo na kuachilia, baadaye nikasema wewe ni mgonge tu. Pale giza nikakutana na giza moja kwa moja. Kwa hiyo nikajitambua wakati natoka. Kwa hiyo sikuendelea, sikujua nini kinachoendelea. Wakati natoka yule mnyama nimkuta amekaa, ni jamii ya mbuzi, nafikiri mnaelewa. Amekaa hana jeraha lolote, kila ananiangalia. Ni neno langu la mwisho nilisema, shetani wewe ni mwongo. Nikasema ni mwongo. Kwa hiyo sikuvunjika mguu, nimeviringika kule korongoni mara 4, wala mkono wala pua wala jicho wala ukucha. Mungu alinipa neema, nilichubuka hapa peke yake, mnaona hii peke yake. Kwa hiyo shetani alikuwa na hasira na suti, alichana suti yangu yote. Shetani akosagi, kachana suti, katibu akaja kunishonea na suti iko vizuri, si ndivyo?